Kono mpenzi kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
King, kwa nini unakuwa sio mwelewa? Ni mara ngapi nakwambia mimi sina hisia zozote na wewe? Kwa nini unapenda kuforce mambo? King, wewe unajua kila kitu. Kwa moyo wangu haukupendi na haupo. Kwa nini unashindwa kumwambia baba ukweli? Kwa nini unakuwa mtu wa ndio? Kumbuka mimi nina mimba ya mwanaume mwingine. Hivi unakuwa mwanaume design gani? Unataka kulea kiumbe ambacho hakikuhusu. Ingali mwenye damu yake yupo. Hajafa King. Kwa nini unaforce mambo? Hebu tafadhali mwambie hata baba ukweli kuwa unipendi, unitaki. Haya mambo yaishe. King, nateseka sana kuona hata wewe unanyamaza kimya. Yaani unaona jambo kama hili linatokea na unajua kabisa linaniumiza, lakini ulikuwa tayari niumie kwa sababu tu furaha yako. Vipi kuhusu huyu mtoto? Nitamwambia babake yuko wapi? Eh? King, nakuomba, naomba ongea na baba King. Astop hichi anachokifanya. Naomba mwambie yule mwanamke mwingine. Na umeshamposa tayari. Bado tu harakati za harusi King. Listop hili jambo tafadhali. Hili linaniumiza.
Naweza kujaribu Sandra, lakini siwezi kujaribu kukaa mbali na maisha yako. Siwezi kujaribu kukuacha ukatoka mbali na maisha yangu. Nahitaji upendo wako, bado nahitaji kuwa sehemu ya maisha yako. Natamani uelewe walau hata hisia zangu. Najaribu kuficha walau hata isijulikane kwa mimi nakupenda, lakini siwezi. Naomba unisamehe kwa hili.
Basi inabidi uweze King, kwa sababu kamwe sitakuja kuolewa na wewe, iwe kwa kulazimisha, kwa kufosi, kwa chochote. Sitobadili uamuzi wangu. Sikupendi, sikupendi tu.
Hivi unajua unaweza kuwa na shilingi 10,000 ukapata bando GB 10, na unaweza kuwa na shilingi 15,000 ukapata bando GB 15. Ndiyo, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Kinachotakiwa ni kuwa tuna line ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba Chris Bando kifurushi chake kinadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kulipia, kisha Chris Bando hana kuunga bando. Chris Bando ana namba 4, ila mimi nitakutajia 2. Namba ya kwanza ni 0615 75 43 03 na namba ya pili 0717 04 80 48. Hakikisha jina linatokea Christopher Luhoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Hapa ni pangapi? Mimi nimeshafika hapa. Hakikisha kile chumba ni kizuri kwa sababu mimi napenda vitu ambavyo napenda mazingira. Sawa.
Asante.
Shoga, ni wewe hapa?
Nilikuwa na kikao na mwanasheria.
Oh, kikao.
Semeni, tutawasiliana baadaye.
Sawa, we tangulia.
Hey, shoga, naona unajiachia tu sasa hivi, sio shida zako.
Mama Suzi, hii sio sehemu nzuri ya mimi na wewe kuzungumza. Nafikiri tungetoka nje ili tupate sehemu nzuri ya kuongea.
Ah, sawa. Unastahili pongezi.
Pole sana. Naelewa unavyojisikia pale unapompenda mtu naye akaenda kwa mtu mwingine. Ni maumivu yasiyoelezeka. Hata na mimi nilikuwa napitia hiyo hali kwa ajili yako.
I'm sorry, Suzy.
Unataka kufanya nini?
Sandra, uwepo wako unazidi kumpa maumivu mwenzio. Wewe si ulikuwa busy na mambo ya ndoa? Haya, unatafuta nini kwa John? Au unafikiri mwenzio hajapata maumivu?
Suzy, mambo yangu ya ndoa hayakuhusu. Yananihusu mimi pamoja na John. Naomba tupishe, nina mazungumzo naye.
Sitoki. Siwezi kuondoka nikamwacha John kwenye hali kama hii.
Nimesema tupishe, nina mazungumzo na John.
Nimesema sitoki.
Suzy. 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 Hey, Suzy. Suzy. Hey, hey, Suzy. We Suzy.
Ameamka Suzy. Lakini mimi nilimsukuma tu hapa, yani nilikuwa nataka nimtoe tu nje. Suzy. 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 John.
Una matatizo gani wewe? Nakuuliza una matatizo gani? Wewe si ulienda nje na mwanaume wako kwenda kuongea mambo yenu ya ndoa?
John. Unanipiga mimi kwa sababu ya Suzy? Hivi unajua kini nimeenda kuongea naye nini?
I don't care. I don't care mlienda kuongea kitu gani? Toka nje. Nimesema toka chumbani kwangu.
John.
Toka.
Sawa.
Shit. Umefanya nini?
Eh, Kwa hiyo usitake kuniambia kwamba huyo mwanasheria asipopata chochote kitu kwamba hafanyi kazi.
We acha tu. Unajua ananivuruga sana. Basi tu kwa vile nina shida alafu yeye ndo mtu pekee wa kunisaidia. Kwa hiyo sina jinsi.
Lakini ni sawa tu kwa sababu Mr. Tano hakupendi tena shoga yangu. Na ukiangalia wewe sio mara ya kwanza kumsaliti. Kwa hiyo kwako ni jambo la kawaida.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sina maana mbaya, ila maana yangu ni kuwa kama mwanzo uliweza kumsaliti kwa mlinzi, sasa hivi itashindikanaje? Lakini ni angalau kwa sasa hivi kidogo hata huyo anajitambua kuliko yule mlinzi wako. Kwa hiyo sije ukajiona mkosaji sana shoga yangu, kwa sababu ni kawaida.
Kwa hiyo unanisema au maana bado sijaelewa hiyo pointi yako inalenga wapi?
Jamani, sikusemi, ila ninachosisitiza, hakikisha huyo mwanao anamuoa binti yangu Suzi, kwa sababu kama ikishindikana, mimi na wewe litachimbika. Kwa hiyo hakikisha unalipambania hilo.
Shoga yangu, labda nikuambie tu kitu kimoja. Ongea na mwanao. Yaani na uzuri wote ule aliokuwa nao ameshindwa kumteka mwanaume? Ka? Dada, kafanya kilichokuleta.
Yaani kilivyokuwa kinajifanya kistaarabu, kumbe hakina lolote, maskini. Kimetoka kutumika.
Jamani, jamani. Humu ndani wamehama au wamekufa au wamekufa.
Humu ndani wamehama.
Johnny, pokea simu. Johnny, pokea simu. Johnny naye apokee simu. Johnny naye apokee simu.
Simu.
Ngoja nimpigie Mr. Tano. Ngoja nimpigie Mr. Tano. Kama nikimpigia Mr.
Kama nikimpigia Mr.
Tano, si ataniuliza natokea wapi usiku wote huu, na ikiwa bado ana hasira na zile document, na kwa huu muda niliofika, anaweza akanifukuza moja kwa moja.
Tano, si ataniuliza natokea wapi usiku wote huu, na ikiwa bado ana hasira na kwa huu muda niliofika, anaweza akanifukuza.
Ngoja nimpigie Suzi. Ngoja nimpigie Suzi. Suzi, Suzi. Suzi, Suzi, pokea simu.
Pokea simu.
Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa naenda kulala wapi? Sasa naenda kulala wapi usiku wote huu?
Usiku wote huu.
Alo?
Hey. Semeni. Ah, my dear. Mi naona leo ni bora kama mlinzi wetu tu. Si unajua Hapa ndani tumekosa mlinzi kabisa. Mimi naona leo bora ukatulinda my dear. Ha. Akunyosha.
Shit. Mpuuzi kabisa huyu. Kumbe ananisikia.
Johnny, nitafanya lolote nikupate wewe. Kamwe siwezi kuruhusu mtu mwingine akuchukue maishani mwangu. Naamini ipo siku utanipenda tu. Ah, nilitaka nikuamshe.
Vipi, unaendeleaje?
Najisikia afadhali kidogo. Nitakuwa sawa tu, usijali.
Okay. Basi sawa. Unaweza kwenda chumbani kwako.
Lakini
Suzi, nilikuruhusu ulale hapa kwa sababu ulikuwa umeumia. Na sasa uko sawa, unaweza kwenda.
unafanya nini hapa?
Suzi, unaniuliza nafanya nini hapa? Kwa nini jana wakati nakupigia simu ili unifungulie mlango hukupokea simu zangu?
Simu ilikuwa chumbani. Mimi nilala kwa John. Lakini hata kama hivyo ndio ukose mtu wa kukufungulia mlango kweli?
Kwani humu ndani kuna mfanyakazi aliyoajiriwa kwa ajili ya kufungulia watu milango? Ha? Oh. Kwa hiyo leo mtu na mama mkwe wake mmelala mkitulinda usiku kucha eh?
Naomi, Usione nimekaa kimya ukafikiria na kuogopa. Ipo siku nitakuja nikufue humu ndani, alafu huyo unamuita mumeo akukute maiti.
We, jaribu uone. Jaribu uone nitakachokufanya ni nini. Yaani wewe umetoka hapo umeenda kufanya ukahaba wako huko, umalaya wako huko, afu uje usumbue watu kufungulia milango usiku usiku. Nisikize kwa makini. Humu ndani mimi ndo mke wa Mr. Tano. Hivyo naruhusiwa kufunga na kufungua milango kadri ninavyotaka. Alafu niwape onyo tu ya kuwa sasa hivi kwenye hii nyumba ikifika saa 2 kamili usiku milango yote ya hii nyumba itakuwa imefungwa. Sasa ukiona saa 2 imefika na haujarudi kwenye hii nyumba, ni bora ukalala huko huko uliko. Maana ukirudi hapa hakuna kukufungulia milango, utalala nje kama ulivyolala leo. Anayeruhusiwa kuja muda wote kwenye hii nyumba ni Mr. peke yake.
Hivi unajikuta nani hasa unayomuita mume wangu mumeo? Una cheti chake cha ndoa labda? Au unajulikana kwao?
Hayo sasa anajua Mr. Tano. Watu wengine nyie sio muhimu sana. Sasa rudia kurudi usiku tena uone. Utalala hapa hapa.
Mama, hata usijali. Huyu leo tutamkomesha.
Una uhakika?
100%. Twende.
Dadi, unajisikiaje?
Ah, namshukuru Mungu lakini nachoka sana. Sijui ni utu uzima, miguu inakuwa inauma kweli.
Pole sana. Utakaa sawa tu lakini. Najua haya yote yanatokea kwa sababu ya kazi. Alafu kuna mtu anatokea from nowhere. Anataka kuvuna ambacho hajakipanda. Hajui umelalaje, unaamkaje, unafanyaje kazi, unachoka kiasi gani, unalala saa ngapi. Yeye alijui hilo. Alafu eti anataka mle pamoja.
Ah, unajua mbuzi inatakiwa ale urefu wa kamba yake. Akizidisha basi atapata maumivu makali sana.
Naomi, kuna mtu anakusubiri pale nje. Anasema ni mume wako.